Tungelipata muda wa kutosha, ningelianza kutoa maelezo kuhusiana na mambo mbalimbali yaliyopangwa na serikali yetu kwa ajili ya kutekelezwa kwenye maeneo yetu. Kadhalika ningelielezea mambo mbalimbali ambayo pengine kwa sasa yalishatekelezwa. Lakini kwa sababu ya muda nitaomba kwamba nafasi hii niweke kwenu ili nyinyi sasa ndo mtuambie yale mlionayo, ili nasi tutoe ufafanuzi na kutatua kwa yale yaliyo ndani ya uwezo wetu kuyatatua mahali tulipo. Yale ambayo yako nje ya uwezo wetu kwa sasa tutayachukua na kuweza kwenda kukaa na mamlaka husika ili yaweze kupatiwa ufumbuzi kwa haraka. Ndugu wananchi, tulikuwa na kikao cha wazee, ingawa kilikuwa kifupi sana. Tumesikiliza wazee wawili tu na ni mambo karibu mawili tu kwa matatu. Lakini pia tuna kikao nanyi na baadaye tutakuja kuwafuata wazee ambao wameshindwa kufika hapa kwa sababu ya ugonjwa, nao tutawapelekea madaktari kwa kuweza kutibiwa, na baadaye na sisi wenyewe tutakuja kuwaona, lengo ikiwa ni wote kwa pamoja kuwa na uelewa wa pamoja. Sasa ukipata nafasi ya kusema, kwa maana ukiwa unataka kusema jambo lolote
Mheshimiwa tu wa Mbutende, tuna matatizo makubwa yafuatayo. Tukishuka pwani kule, kuna mambo ambayo ya Mbutende yanasikitisha. Nikisema anatikitisha, anatikitisha kweli. Pale sisi tumejengewa banda la kukaa la muda, lakini hivi sasa ukenda mazingira jinsi yalivyo, wewe mwenyewe utasikitika, kwa sababu kilekea juu tu macho yashaingia bati kwa kanga. Kwa hiyo tunakuomba mkuu wa mkoa ulitekeleze, tuko ndani ya tabu sana. Kwa hiyo nakuomba mkuu wa mkoa, hata kama kuja tuwekea nguzo na makuti, pia tutakuwa tumepata faraja kwako.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, bora nikuangalie kwa macho, kwa sababu kuna mwaka 2016 ulikuja Nungwi ukatoa ahadi na siku moja tu zilitekelezwa. Mimi nilikuwa shahidi hapo, nakushukuru na namshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini kwetu sisi Kijini tumefelishwa mambo matatu na nitakayoyaelezea. La kwanza elimu, elimu Kijini hatuna. La pili afya, afya Kijini hatuna. La tatu miundombinu ya barabara ni tatizo sugu. Mimi hapo unavyoniona nishazeeka kwa ugumu wa maisha. Gari ya Kijini ukikosa saa 11 za alfajiri mpaka 11 tena za alfajiri. Kwa hiyo sina budi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, yangu ni hayo matatu tu.
Ni mwanafunzi wa sekondari school ya Kijini, na matatizo yangu mie niliyojikalia hapa mbele, naomba tupatiwe madarasa yetu, sie ni mahaba.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa nimesimama hapa kwa sababu ya kukueleza matatizo yanayotukumba wanafunzi wa shule ya Kijini Sekondari. Tatizo la kwanza, na kukumbusha kuhusu siku ulokuja ya mahafali ukatoa gari na gari hizo hakuna mpaka leo, sijawahi kuiona hata moja. Naomba nikukumbushe mbele ya hadhara ya watu.
ya kikazi,
Ndio.
lakini hivi sasa nipo Kijini,
Ndio mheshimiwa.
na Kijini kuna hoja karibu nne zinazohusiana na sekta ya elimu.
Ndio.
Hoja ya kwanza, madarasa hayatoshi, ni machache.
Msingi sekondari.
Madarasa machache waliolalamika wote, msingi na sekondari.
Ndio.
Hoja ya pili ilikuwa ni fensi, kwa maana uzio.
Ndio.
Hoja ya tatu ambayo kamalizia mtoto hapa ilikuwa ni madaftari msingi, watoto hawana madaftari, hawana mabuku.
Ndio mheshimiwa.
Hoja ya nne, walimu.
Moja, wanachelewa, ambao hoja yao imetajwa barabara, lakini wanachelewa.
Ndio.
Na maana yake ni kwamba hoja nyingine nawaongezea mimi kwamba kama kuna watu wana sifa ya ualimu Kijini, maana yake waajiriwe kutoka Kijini.
Ndio. Nashukuru mheshimiwa, tuko pamoja katika watendaji.
Haya, hoja ya tano ni vyoo.
Ndio.
Haya, anza moja moja.
Haya, nashukuru. Kwanza tukianza na suala la vyoo hilo. Suala la vyoo linaenda sambamba na suala la madarasa. Ni kweli kwamba katika skuli za Kijini zote mbili, msingi na sekondari, idadi ya vyoo na idadi ya madarasa haiendani, kwa sababu ratio ya vyoo inatakiwa iwe wanafunzi 50 choo kimoja. Sasa hivi Kijini tuna ratio ya wanafunzi 76 kwa choo kimoja, idadi ambayo ni ongezeko kubwa la mahitaji. Lakini kwenye madarasa vile vile, kwa msingi na sekondari tuna mahitaji ya madarasa. Kwa skuli za Kijini, tukianza na msingi, kuna mambo matatu. Kwanza, tuna mpango wa kuongeza vyoo, lakini kwa sasa hakujapatikana mpango kwa skuli zote, maana inakuwa skuli zetu tunachanganya. Kwa sasa hivi kwanza wanatakiwa watumie vilivyopo, ila tumeshapeleka orodha ya mahitaji. Panahitajika kwa msingi peke yake matundu 8 ili pawe pana ukamilifu wa vyoo vinavyohitajika. Lakini sekondari, mheshimiwa, ni kama vile hakuna kabisa, kwa sababu sekondari sasa hivi wanatumia vyoo hivyo hivyo vya msingi. Sasa sekondari tunahitaji matundu 4 ya walimu na mawili, samahani, 4 ya wanafunzi na mawili ya walimu. Kwa hivyo tunahitaji matundu 6 kwa sekondari na matundu 8 kwa msingi, jumla matundu 14. Hiyo taarifa tayari ipo wizarani. Lakini tukija kwenye madarasa, mahitaji ya msingi tunahitaji mabanda 4, lakini hayo ni mbali na hayo mawili ya COVID yaliyojengwa. Tunahitaji tena 4 ambayo tumeorodhesha katika ujenzi unaotarajiwa kujengwa kwa madarasa ya chini, madarasa 4 ya msingi. Lakini sekondari tumeweka madarasa 2. Tukiachia mbali hayo yaliyopo, kuna madarasa 2 ambayo kuna foundation upande wa kaskazi kunahitajika kujengwa 2. Kwa hiyo madarasa jumla yatakuwa 6, 4 ya msingi na 2 ya sekondari. Lakini niongezee, kuna ukarabati wa kuta pamoja na paa kwa majengo ya msingi yote mabanda 3. Kuta pamoja na mapaa yatakarabatiwa katika awamu inayofuata ya ujenzi ambayo tayari imeshapatikana mazingira yake. Mheshimiwa, suala la ujenzi naomba nijibu hivyo. Madarasa, vyoo na ukarabati, yote hayo yanakuja, lakini ni kwa awamu. Lakini suala la madaftari kwa msingi, walimu wakuu wa msingi wote wamepatiwa madaftari kwa ajili ya wanafunzi. Sasa tunaposikia mwanafunzi hana madaftari, maana yake hilo sasa ni jukumu letu kumkamata mwalimu mkuu, madaftari aliyopewa na serikali ameyapeleka wapi? Wanafunzi walimu anatoa madaftari kwa mujibu wa idadi ya wanafunzi alionao, kwa mujibu wa masomo yake anayosoma kulingana na darasa aliloko. Kwa hiyo kwa sasa serikali haidaiwi madaftari ya mwanafunzi yeyote. Sasa mwalimu mkuu atuambie tu madaftari yako wapi?
Mwalimu mkuu yuko hapa jamani? Hebu apigiwe simu naye atusaidie majibu hapa hapa.
Ndiyo mheshimiwa, kwa sababu serikali imeshatoa, serikali haidai daftari la mwanafunzi yeyote. Kutoka mwezi wa Septemba madaftari yametolewa zamani sana.
Haya, hili nawaambia wananchi huku, nauliza hilo swali kwa sababu nimezungumza na katibu mkuu wa elimu na tukaangalia tatizo la changamoto ya walimu kwa mkoa wa Kaskazini.
Ndiyo mheshimiwa.
Na kweli kwa mkoa wa Kaskazini kunaonekana moja ya changamoto kubwa ya kutokuwa na ufaulu mzuri, walimu walio wengi wanatoka nje ya mkoa wa Kaskazini Unguja. Sasa alichoniahidi ni nini? Ameniambia kwamba ameshapeleka barua ya kuomba kuajiri. Akipata kibali hicho cha kuajiri, atakuja mkoa wa Kaskazini, tukae tutafute watu wa mkoa wa Kaskazini Unguja kwa maeneo yao, kama Kijini kwa Kijini, Mbuyutende kwa Mbuyutende, Mkwajuni kwa Mkwajuni, Mahonda kwa Mahonda na kadhalika. Kwa hiyo hili tuvute subra kidogo. Wenzetu wakikamilisha utaratibu huo wa kuajiri, tunaamini kuwa litatupunguzia kidogo changamoto ya ukubwa wa masafa.